بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, نواصل درسنا من دروس مهمة للنساء، ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tutasoma ad-darsu ar-rabi' wal 20 wal 40, somo la 44. يقول الشيخ حفظه الله تعالى: إذا حلفت المرأة على ولدها، mwanamke atakapokuwa ameapa juu ya mtoto wake. Idha halafat almar'atu, atakapokuwa mwanamke ameapa kufanya jambo fulani, ala waladiha, juu ya mtoto wake, au zaujiha, au ameapa kufanya jambo fulani juu ya mume wake, bishaiin, kwa kitu chochote kile. Wa kana al-afdalu, na ikawa kilichokuwa bora zaidi, an tatarajaa, ni yeye kujirudi, an hadha alhalifi, na akaachana na kile ambacho ameapa kukifanya. Fayajibu alaiha, anataka sasa achana kiapo chake. Fayajibu alaiha, bas panawajibika juu yake yeye, an tukaffira an yaminiha, atoe kafara juu ya kiapo chake. Wataati alladhi huwa khairun, na aliendee lile jambo ambalo ni bora zaidi. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inni wallah, hakika yangu mimi namwapia Allah, insha Allah, Allah akitaka, la ahlifu ala yaminin, siapi mimi juu ya kiapo chochote kile. La ahlifu ala yaminin, siapi mimi kuapa kiapo chochote. Fa ara ghairaha khairan minha, kisha nikaona kisichokuwa hicho nilichokiapia ni bora zaidi kuliko kile nilichokiapia. Illa kaffartu an yamini, isipokuwa ninatoa kafara juu ya kiapo changu. Wa ataitu alladhi huwa khair, na ninakiendea kile ambacho ni bora zaidi. Rawahu al-Bukhari. Wa kafaratu al-yamini, na kafara ya kiapo, hiya wajabatun li'asharati masakin, ni kulisha maskini 10, kulisha chakula maskini 10. Mithla sandutush wa asir, mfano pizza au mkate wa viungo na juisi. Mathalan, kila mmoja, likulli shakhsin, kwa kila mmoja katika hao al-ashara, hao maskini 10. Mithla asemaje, wa kafaratul yamin, na kafara ya kiapo ambacho nimekiapia, nataka nijiondoshe nacho hicho kiapo, nikiache. Hiya wajabatun liasharati masakin, ni kulisha maskini 10 chakula. Mithla sandutush wa asir, mfano nikawalisha pizza au mkate wa viungo na juisi. Mathalan, mfano nikampa likulli shakhsin, kila mmoja, min al-ashara, kutokana hao maskini 10. Almuallifu hafidhahu Allah ta'ala katika darsa hii ya 44 yuridu an yuallima almar'ata almuslima as-salafiyya, ataka kumfundisha mwanamke wa Kiislamu, mwanamke wa kisalaf masaili yafuatayo. Kwanza kabisa anataka kumfundisha mwanamke wa kisalafi, mwanamke wa Kiislamu taarifu al-yamin au taarifu al-halif, taarifu al-halif, maana ya kuapa ni nini? Maana yake taarifu al-halifi.
Maana ya kuapa ni nini? Maana ya kuapa au taarifu al-yamin, utasema al-halif au al-yamin. Nini maana ya kuapa? Al-yamin au al-halif lughatan, al-yamin ina maana al-qasam. Al-yamin ina maana al-qasam wal-halif ina maana kutoa kiapo. Wal-yaminu shar'an, na yamin kisheria, tawkidul hukmi ni kitendo cha kutilia mkazo hukumu fulani. Tawkidul hukmi ni kitendo cha kutilia mkazo hukumu fulani, bidhikri ismillahi ta'ala, kwa kulitaja jina la Allah aliyekuwa ametukuka, au sifatin min sifati, au sifa miongoni mwa sifa zake, ala wajhi makhsus, katika sura maalum, katika sura maalum. Hiyo ndio maana ya al-yamin. Jambo halikuwa ni lazima kwako, huenda wala halikuwa ni lazima kwako, lakini ulipoapa basi ikawa umetilia mkazo hilo jambo liwe ni lazima kwako, wakati halikuwa ni la lazima, wakati halikuwa ni la lazima. Hiyo ni masala ya kwanza, taarifu al-yamin au al-halif, kujua maana ya kiapo ni nini. Kwa hiyo kiapo ni tawkidu al-hukm bi dhikri ismillahi ta'ala au sifatin min sifatihi, ni kitendo cha kutilia mkazo hukumu fulani kwako wewe kwa kulitaja jina la Allah tabaraka wa taala, kwa kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala au sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hilo likawa sasa ni la lazima kwako. Imma ukasema wallahi nitaenda kutoa shilingi 5,000 msikiti fulani. Kutoa shilingi 5,000 msikitini huko wewe haikuwa lazima, lakini uliposema wallahi namwambia Allah, maana yake umetilia mkazo hukumu ya wewe kwenda kutoa shilingi elfu ngapi? 5,000. Mara ya mwanzo ilikuwa si lazima, lakini kutoka hapo itakuwa lazima. Au ukasema billah, namwambia Allah, au ukasema tallah, kwa imma ukasema wallahi au ukasema billahi au ukasema tallahi, hapo tunasema umeapa, umeleta kiapo. Hiyo ni darsa ya pili ambayo tunajifundisha. Maana hizo nini? Sighatu alhalif billah ni namna za kumwapia Allah tabaraka wa taala. Imma utasema wallahi au utasema billahi au utasema tallah au utasema walladhi, ndio ile ile tu wallahi au walladhi la ilaha ghairuhu, namwapia yule ambaye hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye, na mfano hayo, au wallahi alazim, namwapia Allah mtukufu. Kwa imma utasema wallah au billah au tallah, hizo zote ni katika siyaghu alhalifi billah, ni katika namna za kumwapia Allah tabarak wa taala. Kwa almaratu salafia almuslima anajua siyaghu alhalif, anajua namna za kufanyaje kumwapia Allah tabarak wa taala. Kwanza amejua maana alqasam au maana alhalif au maana alyamin, ashajua tayari kwa ni tawkidu alhukm bidhikri ismi Allah taala au sifatin min sifati, wazi. Lakini pili anajua nini siyaghu alhalifi billah, namna za kumwapia Allah tabarak wa taala, ambazo ni ngapi? Kuna kusema wallahi au kusema billahi au kusema tallahi, ukatumia wao au ta au ba. Hizi ndio nini siyaghu alhalifi billah. Hadhihi hiya almar'atu as-salafiyya. Lakini thalithan, darasa ya tatu na masala ya tatu, tajtanibu Anil halifi almuharram. Tajtanibu an siyaghi alhalifi almuharram, anajiepusha na kujiweka mbali na aina zote za nini na namna za viapo vilivyoharamishwa. Tajtanibu an madha ya jamaa? Tajtani almar'atu salafiyya tajtanibu an siyaghi alhalifi almuharram, anajiweka mbali na aina au namna za viapo vilivyoharamishwa ambavyo ni vipi? Alhalifu bighairi llah, kumwapia asiyekuwa Allah. Mwanamke kisalafi hamwapii asiyekuwa Allah tabarak wa taala. Mfano mkasema wa neema, na pia neema ya Allah, au mtu akasema bisharaf, na pia sharaf, au birahma, na pia rehma, au bil amana, au bil anbiya, au namwapia mtume fulani. Wazi hiyo ni katika siyaghu alhalifi almuharram. Au aina ya pili ya sigha iliyoharamishwa ni alhalifu bil ashiya'i almakhluqa, ni kuwapia vitu vilivyoumbwa, kuwapia vitu ambavyo vimeumbwa. Mwanamke wa kisalafi hafanyi kitu hicho. Akasema labda namwapia mchanga mzima msafu, au namwapia mama yangu mzima, baba yangu mzima, na mfano wa viapo kama hivyo ambavyo mtu anaviapia vitu ambavyo vimeumbwa na Allah tabarak wa taala. Tayib, au alhalifu bil anbiya au as-sahaba, au kuapia manabii au masahaba bihaqi nabii, na hapa kwa haki ya Mtume Muhammad, tume tena na mfano kama hivi, au bihaqi Fatima, na hapa kwa haki ya Fatima, na hapa kwa haki ya Umar, na mfano kama hiyo ni katika viapo vilivyoharamishwa, haifai. Haya yote yameharamishwa kama alivyosema Mtume alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashrak, mwenye kumwapia asiyekuwa Allah kwa hakika amemshirikisha Allah tabarak wa taala. Mtume anasema la tahlifu biabaikum, msiwapie nani? Baba zenu. Wala biummahatikum, kasema baba yangu tena. Wala biummahatikum, wala msiwapie mama zenu, kasema mama yangu tena, mfano wake. Wala bil andad, wala msiwapie wa ungu wanaoabudiwa kinyume na Allah. Wala bil Kaaba, wala msiapie Kaaba, ukasema Kaaba yangu tena, au Kaaba nzima na pia Kaaba, mfano wake. Wala bil anbiya, wala msiwapie manabii. Wala bil malaika, wala msiwapie malaika. Walakin ihlifu billah, lakini mwapie nani? Allah tabarak. Hadhi almar'atu salafiyya. Kwa anajua maana ya kiapo nini, lakini pili anajua siyaghu alhalifi almashru', anajua namna za viapo vilivyowekewa sheria, ambaye ni kumwapia Allah peke yake kwa kusema wallahi wa billahi wa tallah. Lakini tatu, tajtanibu an siyaghi alhalif almuharram, anajiweka mbali na viapo vilivyoharamishwa kama vile kuwapia baba zako au mama yako au kumwapia kuwapia waungu wa batil au kuiapia Kaaba au kuwapia manabii au malaika. Bali almaratu salafia tahlifu billahi wahdahu, anamwapia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wazi. Hayo ni masaili muhimu, anatakiwa mwanamke wa kisalafi ayajue na ailee familia yake katika misingi hiyo, maana viapo ni katika mikhalafa ambayo imekithiri katika mujtamaa leo hii. Mtu akiapa mama yangu mzima, changa mzima, na watoto wake wanaenda hivyo hivyo. Kwa mwanamke wa kisalafi anatakiwa afanye tasfia kwa watoto wake, awafundishe namna kuwapa watoto wake. Lakini almaratu salafia la tukthiru alhalifa. Mwanamke wa kisalafi pamoja na hayo yote ambayo tumeyasema anayajua, lakini almaratu salafia, mwanamke wa kisalafi la tukthir La tukthir min alhalifi, hakithirishi yeye min alhalifi billah, kutokana na kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Tume amekataza jambo hilo, iyakum wa kathratul halif, ole wenu nyinyi na kukithirisha kuapa sana. Iyakum ish wa kathratul halif, ole wenu nyinyi jiepusheni na kukithirisha kuapa sana. Sawa? Tayib. Sasa pamoja hayo yote, mwanamke huyu akishaapa, haja itakapokuwa imeita,